Kitu inaitwa hustler versus dynasty. Hiyo ndio alikuja naye, akatuambia ati adui ya Kenya ni familia ya Kenyatta, akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Jaramogi, akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Moi. Sisi tukamsikiza tukamwamini. Tangu waingie, umeshasikia akitaja hustler? Ametaja hustler? Ametaja mama mboga? Sasa wale alitudanganya ndio shida ya Kenya. Kila siku ako na familia ya Kenyatta, sasa ako na familia ya Jaramogi, leo tunaongea ako na familia ya Moi. Ni muongo si muongo? This man is very deceptive. He deceived all of us that Kenyans have a problem with the so-called dynasties. But the same dynasties he was fighting today, they are the people he is dining with. Sasa wewe William Ruto, utafute narrative ingine ya kudanganya Wakenya. Hiyo ya
Huyu jamaa ni mjinga sana. Ulidanganywa ukaingia box. Kama umechengwa kubali. Kama umepigwa chobo kubali. Kama umeibiwa kubali. Kama umechapwa kubali. Kama umetukanwa kubali. Kama umeshindwa ujuzi kubali. Kama umeshindwa uongo kubali. Kama umeshindwa na uchongwano kubali. Kama umeshindwa na pesa kubali. Cheza na klasi yako. Sasa hizo vitu zote Ruto alikuwa anadanganya, haukuona wakati yoyote. Mpaka ukampiga kura, mpaka ukaingia kwa serikali, mpaka ukaua Wajaluo, haukuona zote. So wakati umetolewa kwa kiti, ndio umeona umedanganywa. Gachagua, danganya Wakikuyu ambao wanakula punda, ambao wanakula mtura, ambao wanakula waru, ambao cash crop yao ni ukabila, cash crop yao ni wizi, cash crop yao ni wivu. Danganya Wakikuyu. Sisi wenyewe hatuwezi kusikia wala hatuwezi kufuata. Kwa sababu gani Gachagua? Wakati ulikuwa kwa power, hizi vitu zote unasema hiyo hapa haukusema. Hizi mabaya zote unaona sahii haukuona. Hizi zote ukabila zote au sahii unaona haukuona wakati ulikuwa kwa serikali. Hizi mambo ya dynasty na maskini masasila haukuona wakati ulikuwa kwa serikali. Sahii ndio umeona wakati umetolewa kwa serikali. Sahii ndio umeona wakati umevutwa kazi. Sahii ndio umeona wakati umetolewa chakula kwa mdomo. Sahii ndio unaona wakati unga yako umemwagika. Gachagua, sisi si watoto. Gachagua, sisi si matako yako. Gachagua, sisi si kabila yako. Ng'ang'ana na shida zako. Ng'ang'ana na tabu zako. Bila ulikosana na Ruto, sitatujui. Bila utasikiza na Ruto, pia hatutaki kujua. Gachagua, hakuna chochote unatuambia tumimpu niu hapa. Hizi vitu unatuambia wakati ulikuwa kwa serikali zilikuwa ni mzuri. Wakati umetoka serikali ndio mbaya. Hiyo danganya nao watu wa waru, danganya nao watu ambao ni cash crop yao ni ukabila, cash crop yao ya pili ni wizi, cash crop yao pili ni wivu. Danganya watu wa mlima. Sawa. Nadanganya ndugu yako bacteria ambao uko nao hapo, kwa sababu wewe ni virus na hii ni bacteria. Hii ndio akili ya virus na bacteria inawaka. Sisi si wajinga Gachagua.
hustler and dynasty imekufa. Ilikuwa ni uongo, ukatudanganya ati tukuwe na shida na matajiri, ati tukuwe na shida na mafamilia kubwa, na wao sasa ndio wenzako. Wewe mwenyewe pia sasa umekuwa dynasty. Sasa hiyo ndio watu mnatembea na hawa. Sasa hawa Wakenya wengine yote ulituacha kwa mataa. Alikuja analeta
Ya, wewe bado uko na shida na familia kubwa. Uko na shida na familia na Raila Amolo Odinga. Gachagua, uko na shida na familia ya Kenyatta. Usidanganye hapa. Bila unaongea juu yao, bila unajibu hao, uko na shida bado na familia ya Oginga Odinga. Wewe uko na shida na familia ya Kenyatta. Shida familia Moi hauna shida kwa sababu gani? Moi alikuweka chief dio. Moi alikuweka chief. Moi alikuweka nini? Moi alikuelea. Hata sura yako ni ya Moi. Unaweza kuwa hata kijana wa Moi. Hauna shida na Moi family. Lakini uko na shida ya Kenyatta family. Uko na shida ya Odinga family. So tuambie ukweli we pia, kwa sababu wewe unasemanga ukweli. Shida yako na Kenyatta family ni gani? Na shida yako na Oginga family ni gani? Na kwa nini unapenda Moi family? Ni baba yako.
Nimemaliza hivyo.